The late Elder James Wijenje Amwayi was born in Shingodo Village, 1955, Kakamega District, now Kakamega East District. He was the loving son to the late Thomas Amwayi of Visende clan of Isukha and Mama Mshiere, the late Dina Munyovi of Imuhali clan in Idakho. The late James was a brother to the late Pastor Adrian Inganji, the late Mama Esther Makwea Mutubachi, the late Jane Lihavi Shilisia, Henry Sindu, the late Mama Mary Achisa, and the young lovely Jackson Andove clan. The late James Wijenje is of the Visende clan, Isukha, and uncle in Imuhali, Idakho. He underwent the rite of passage initiation in 1967. Early life, basic education. Like any other child, the late James lived a normal life, often helping his parents with day-to-day duties in their homestead. He later would enroll for early learning at Shagungu Primary School. Field of work, the late James had a strong acumen for business and picked several entrepreneurship opportunities, both in his rural district and urban centers. He was a seasoned farmer who raised domestic animals like cows, various crops like lisutsa, matuma, makanda, etc. He was later identified by the former provincial administration owing to his mediation skills to the post of a village elder, a job he has served diligently until his demise. Family. The late Elder James met the love of his life, Mrs. Fanny Sandema. They were blessed with three children, Dina, Amwayi, and Josephine. He is survived by nieces, nephews to whom he has mentored with values. Faith and church. The late Elder James was born and bred in the Friends Church, Quakers, where his parents fellowshipped. He later would change his card and was listed for membership at St. Joseph the Worker, Shibuye Parish Catholic Church, Where he was a member until his demise. Illness and demise. James lived a normal life, devoid of illness for a greater part of his life. The late James was diagnosed with diabetes and high blood pressure 8 years ago, a condition his family has sought interventions in various medical facilities, including but not limited to CGH Kakamega, St. Elizabeth Mukumu Level 4, Shieywe Community Hospital. He was on an active diabetes follow-up clinic at Shieywe Community Hospital, where he was managed well. The family has made provision and updated his medical insurance with full year premiums to 2026. On 14th July, early morning, Elder James passed on peacefully in his sleep. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani. Asante.
Tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako.
Amen. Uninyunyizie maji Mwokozi, Ee Bwana unioshe nitakate. Ee Bwana unioshe nitakate. Safari ya kwenda mbinguni, tembea na Bwana Yesu. Katika safari yetu tuongoze, tembea na Bwana Yesu. Tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana Yesu. Ingawa usiku, ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu.
Sadiki kifo na ufufuko wa mwanao, tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Pokea moyo wangu, Ee Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako, unipe moyo wako. Ewe Yesu Mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako.
Sawa.
Shinda kwangu na nitaimba kwako. Nipe moyo wako, ewe Yesu Mkombozi wangu, shinda kwangu na nitaimba kwako. Katika nguvu za giza na kutoa
Kitambala
Ewe Yesu Mkombozi wangu, shinda kwangu na nitaimba kwako. Nipe moyo wako, ewe Yesu.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu, baba yetu James toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. James, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako alichokianzisha katika ubatizo. James, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Leta familia iko huko. Mama iko huko. Washike.
James apumzike kwa amani. Amina. Uandikwe moja, wakikuja na maua wataweka hapa kando. Wimbo unaofaa. Kuja na hayo maua, mtainua juu, mtaweka hapa kwa utaratibu. Ili wakiweka hapo, wanyuma wako wataweka wapi?
Msiogope. Maisha haya tuishi yanapita.
Maisha haya tuishi ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Msaada wetu u kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi.
Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Msaada wetu u kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi.
Everybody feeling irate.